Mabinti, msitanue mapaja yenu kwa kila moja. Asilimia kubwa ya mabinti wameumizwa mioyo yao kwa sababu waliwaamini watu walipoambiwa wanapendwa, kumbe walikuwa wanatamaniwa. Kuna tofauti kubwa sana ya kupenda na kutamaniwa. Kuna tofauti kubwa sana. Asilimia kubwa ya mabinti wameumizwa mioyo yao baada ya kuamini watu na kufungua mioyo kwa watu ambao sio sahihi. Kuna madhara makubwa sana ya kufungua moyo wako kwa mtu ambaye si sahihi. Kabla tujaendelea, kama ndio mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi, unaweza ukasubscribe chini ya video hii kisha ukabonyeza kitufe cha alama kengele. Kwa kufanya hivyo, utakuwa wa kwanza kabisa kuyapata mafundisho yetu mbalimbali tunayotuma kupitia channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Fuatilia mwanzo mpaka mwisho. Mabinti, msitanue mapaja yenu kwa kila moja. Tumesema asilimia kubwa ya mabinti wameumizwa sana katika mahusiano kwa sababu waliwaamini watu ambao wao walijua ni sahihi, kumbe watu hao walikuwa sio sahihi. Kwa hiyo baada ya kufungua mioyo wakaumizwa. Yamkini wewe unanisikiliza sasa hivi uliumizwa na mtu ambaye ulimwamini mpaka ukaamua kumvulia chupi, ukaamua kumtolea nguo yako, akakujua vizuri na mwisho wa siku akakuacha. Kwa hiyo asilimia kubwa ya mabinti wamekuwa wakiumizwa sana, wamekuwa na majeraha ya moyo kwa sababu waliwaamini watu ambao sio sahihi na mwisho wa siku wale watu wakawaumiza. Mwisho wa siku wale watu ambao waliwaamini. Kumbuka, nataka nikwambie kitu, kiwango cha kupenda ndicho kiwango pia cha maumivu ukiumizwa. Kwa kile kiwango ambacho unampenda mtu, kile kiwango, ile asilimia ambayo uko nayo kwa mtu ya upendo, hiyo hiyo asilimia ni sawasawa na asilimia ya maumivu. Ukipenda sana pia ikatokea ukaumizwa, utaumizwa pia sana. Ukipenda kidogo ikatokea umeumizwa, utaumizwa kidogo. Kwa hiyo asilimia, kiwango cha jinsi unavyompenda mtu ndivyo hicho hicho kiwango jinsi ikatokea kukuumiza, hivyo hivyo utaumia. Kwa hiyo asilimia kubwa ya mabinti baada ya kuambiwa wanapendwa, nataka nikwambie kama wewe ni binti unanisikiliza sasa hivi, mtu akikwambia anakupenda, unapaswa ujue kuna tofauti kati ya kupenda na kutamani. Watu wengi wamekuwa wakichanganya vitu viwili kati ya upendo na kutamani. Mwingine anaweza kaja kijana anaweza kaja direct kwako akakwambia anakutamani. Hapana, atakwambia anakupenda, kumbe at the same time huo muda anakuwa anakutamani. Unajikuta baada ya kuambiwa unapendwa, unakuta binti anafungua mioyo, anafungua moyo wake kwa huyo mtu, anamwamini asilimia kubwa, na mwisho wa siku yule mtu anakuja kumtenda machungu na binti anakuwa hamwamini mwanaume yote. Ndio maana unaweza kukutana na mabinti wanasema hawamwamini mwanaume yote duniani. Wapo hao watu. Kwa sababu gani? Mtu anayesema hivyo maana yake pia aliumizwa, alifungua moyo kwa mtu ambaye sio sahihi, na mwisho wa siku yule mtu akamuumiza. Kwa hiyo kuwa makini, binti unanisikiliza, usitanue mapaja yako. Yaani sio kila mtu anakuambia anakupenda na uko tayari kumvulia chupi mtu huyo. Watu wengine wanaweza kuwa anakutamani, wewe ukajua anakupenda, kumbe anakutamani. Kwa hiyo kuna madhara makubwa. Watu wengi sana, wengine wameingia kwenye mahusiano na vidonda vya moyo. Wengine wameingia kwenye mahusiano, wameanzisha mahusiano mapya wakiwa wana maumivu makali sana ya moyo. Kuna madhara makubwa sana ya kuingia kwenye mahusiano mapya wakati ukiwa una majeraha ya moyo. Kuna madhara makubwa sana. Kwa hiyo wewe binti unanisikiliza, usipende kutanua mapaja yako kwa kila moja. Nataka nikwambie, unaporuhusu mwanaume akakujua kabla hajakuoa, hata kuwa na time na wewe, hata kuwa na muda na wewe. Kwa hiyo wewe binti unanisikiliza, usitanue mapaja yako kwa kila mmoja. Sio kwa sababu kaka fulani umekutana naye amekuapproach akakwambia anakupenda na wewe ukasema kwa kuwa ananipenda ngoja aonje kidogo. Mwingine akwambia mbona mimi nipo na wewe kwenye mahusiano tuko muda mrefu afu mimi nitakuoa. Na wewe unaamua kufungua moyo kwake, unasema utanioa, kama utanioa basi. Anakuambia basi sasa nina kiu, nataka tunionje kidogo, na kiu. Nataka kuonja kidogo. Atakuumiza sana, utakutana na kitu kizito, yaani utapigwa na kitu kizito mpaka hautaamini. Kuna watu waliwaamini watu ambao wale watu mwisho wa siku walikuja kuwabalikia. Kwa hiyo msichanganye, wewe binti unanisikiliza, usichanganye kati ya upendo na matamanio. Mtu anayekutamani atakuchezea kwa muda huo, atakuacha. Lakini mtu ambaye anakupenda ataweka mipaka kwako mpaka kufikia lile lengo ambalo mlonalo. Kwa hiyo usije ukachanganya, mtu anakuambia anakupenda, mwisho wa siku anaanza kushikashika matiti na wewe unajiachia, jamani wewe Jose, wewe nani? Hapana. Kwa hiyo kuwa makini sana. Kwa hiyo kuna tofauti kati ya kupenda na kutamani. Kwa hiyo kuwa makini sana, usichanganye hivi vitu, usichanganye hivi vitu. Mwingine akiambiwa tu anapendwa, anafungua moyo, Baada ya mwisho wa siku anakuja kuumizwa. Kama bado huja subscribe, hakikisha una subscribe chini ya video hii kuendelea kupata mafundisho yetu mbalimbali tunayoyatuma. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa.